Tunaendelea kukutana nayo, watu wakiuliza kwa nini tunamwabudu Mungu. Sababu 9 za kumwabudu Mungu naomba kutaja. Moja, tunamwabudu Mungu ili tupate ujuzi kamili wa Mungu uliofunuliwa kwenye Biblia. Kuna watu wanaandika, naomba nirudie. Sababu ya kwanza ya kumwabudu Mungu, tupate ujuzi kamili wa Mungu uliofunuliwa kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Kabla sijataja pointi ya pili, naomba nisisitize kwa kusema kabla mtu hajaokoka huwa akili zake ni ndogo. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maanake kabla mtu hajamcha Bwana huwa maarifa ni madogo, huwa akili ni ndogo, na ukweli huu ulimwengu uelewe. Jambo la pili, tunamwabudu Mungu ili kuimarisha imani yetu. Tunamwabudu Mungu ili kuimarisha imani yetu tulionayo katika Yesu Kristo. Sababu ya tatu, tunamwabudu Mungu ili tumuishie Mungu katika ibada. Tunamwabudu Mungu ili tumuishie Mungu katika ibada. Kwa lugha nyepesi, tuwe na maisha ya ibada. Popote ulipo, Mungu yupo. Uko sokoni, Mungu yuko nawe. Unauza nyanya, unauza naye. Uko bafuni unaoga, unaoga na Mungu. Kokote uliko, Mungu yuko. Kwa hiyo sababu ya tatu, tumuishie Mungu katika ibada. Kwa hiyo tunapookoka na kuanza maisha, tunaanza maisha ya ibada. Hata kama haupo kanisani, popote uliko, uko kwenye muundo wa ibada, unatembea kwenye uwepo wake na wingu lake. Sababu ya nne, tunamwabudu Mungu. Sababu ya nne, ili tujue nafasi ya muda kwa kila kitu. Sababu ya nne, tujue nafasi ya muda kwa kila kitu, kama ilivyo Mhubiri sura ya 3. Kila kitu kimefungwa kwenye muda. Hata sisi muda ukiisha tutaondoka. Sababu ya tano ya kumwabudu Mungu, tunamwabudu Mungu ili tumzalie matunda. Ametuleta duniani kutupanda kama mbegu. Tunapohubiri watu waokoke, Mungu anavuna, maana yake mbegu moja inazaa. Tunapoabudu, maana yake tunakuja kuabudu ili tumzalie Mungu matunda, tupanue wigo na namna ya kuwafuasa wengine kwa wanafunzi wa Yesu. Namba 6, tunamwabudu Mungu ili tuwe washindi. Kuwepo kwetu ibadani, hatuko ibadani kwa ajili ya kuwa watu wanaoshindwa. Tunapokuweko ibadani, lazima ibada zituletee matunda ya kuwa washindi. Maana kuna ibada ya maombi, ibada ya sadaka, ibada ya sifa, ibada ya ushuhuda. Kwa kuna ibada zenye mfumo mwingi ambazo ziko ndani ya ulimwengu wa roho. Kuna ibada ya ushirika mtakatifu, kuna ibada ya kubariki ndoa, kuna ibada kadhaa. Hizo zote ziko kwa ajili ya kutufanya tuwe washindi katika ulimwengu huu ulioharibika. Namba 7, Tunamwabudu Mungu ili tufanane naye. Namba 7, tunamwabudu Mungu ili tufanane naye. Aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, alitaka tengeneze mtu mwenye sura yake atakayemwabudu ili ile sura iendelee kuweko. Kwa msisitizo, hatufanani na Mungu kwa jinsi ya mwili. Mungu hana mikono kama ulionayo, wala hana kichwa kama nilicho nacho. Tutaona maumbo manne ya Mungu kwamba tunafanana na Mungu kwa namna ipi. Namba 8. Namba 8. Namba 8. Tunamwabudu Mungu ili tupate uhuru wote. Tunamwabudu Mungu ili tupate uhuru wote. Uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kisiasa, uhuru wa kijamii, uhuru wa kiutumishi na uhuru wa maisha. Kabla mtu hajaingia kwenye ibada halisi, huwa yuko kwenye utumwa wa namna kadhaa asiyoujua. Namba 9 ambayo ndio namba mwisho. Namba 9. Tunamwabudu Mungu ili kuijua na kuilinda nafasi aliyotutengenezea. Hicho ndicho nataka nielezee. Namba 9 nielezee. Unapoisoma Biblia inasema hivi: kabla mimba haijatungwa huwa kwanza kinatengenezwa cheo cha yule atakayezaliwa. Na kile ambacho shetani huwa mara zote anakiona ni cheo kabla mwili haujajulikana kwamba huyu ni mtoto wa kiume ama wa kike. Cheo. Unapoisoma Biblia inaanza moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka 13. Unawaona wale mamajusi wakati wanafika kwa Herode. Herode alitaharuku baada ya kuwaona mamajusi ambao wamesafiri kwa safari ndefu sana. Maana kutoka Babeli hadi Yerusalemu ni zaidi ya maili 5,000. Walisafiri kwa muda kadhaa mrefu sana. Unaposoma Biblia ya Kiswahili inasema mamajusi. Unaposoma Biblia ya Kiingereza inasema wise men. Haitaji idadi. Unaposoma Biblia ya Kigiriki inaita magoi. Magoi ni wafalme. Maana yake ni mabaki ya Waisraeli waliokuwa kule Babeli utumwani, ambao walikaa. Baada ya kuwa wameondoka walibaki watu kule. Na hao watu pia kuna wengine walikuwa pia sio kwamba waliambukizwa na ibada ya Danieli wakaokoka na kuacha njia zao mbaya wote. Kuna wengine waliasi. Hawa mamajusi tunawasoma kwenye Mathayo sura ya 2, walikuwa ni washirikina, walikuwa ni wachawi, ni sawa na waganga wa kienyeji. Nao walikuwa ni wataalamu wa nyota. Wataalamu wa nyota wapo aina mbili. Kuna wataalamu wa nyota wa kusomea kisayansi na kuna wataalamu wa nyota wa kusomea kishirikina. Hii dhana ya nyota imepotea, nyota imepotea ni dhana ya kiroho. Ila kwenye eneo la kiroho hata wachawi nao wana namna ya kuitafsiri nyota ya mtu iliyopotea. Hawa magoi ama wafalme walijifunza nyota na kuiona mabadiliko yake na kuilinganisha na maisha ya mtu. Walipoiona nyota ya kiashiria cha mfalme aliyezaliwa walitetemeka. Maana waliona ile nyota ikawa na mabadiliko ya ajabu sana. Walichokifanya, waliadhimia safari kuifuatilia nyota. Walifungasha kabisa vitu vya kusafiri navyo. Ile nyota ilikuwa na maajabu yake. Walianza safari, kila walipochoka iliwasubiri. Walikula, walikunywa, walianza safari iliwasubiri nyota.
Hadi walipofika kwa Herode, ile nyota ilisimama na ikawa na maajabu yake. Kwa nini? Wale wafalme walipofika kwa Herode, kama ilivyo desturi ya wafalme wote, hutakiwi kwenda kwa raia bila kupita kwa mfalme kama wewe ni mfalme. Walipofika kwa Herode wakamwambia hivi, tumetoka mbali sana, ila tunaongozwa na ile nyota. Walimweleza nyota, Herode alinua macho haoni nyota. Ndio maajabu ile nyota. Ilibidi awaulize swali hili. Hiyo nyota mnayoifikiria, mnayoiona ninyi, mnafikiri inaashiria yule mtoto ana umri gani? Hawakumpa majibu. Akapiga mahesabu. Kutoka hapa Yerusalemu mpaka Babeli ni zaidi ya maili 5,000. Bila shaka yule mtoto anaonekana ameshafika miezi kadhaa. Akashtuka la pili. Huyu ni mtoto wa design gani mwenye kusindikizwa kufuatiliwa na wafalme ili waje wafanye ibada kwake? Amebeba cheo gani kwenye ulimwengu wa roho? Aliwauliza, kwa nini mmekuja kwenye nchi yangu kwa mazingira haya kufuatilia mtoto mchanga aliyezaliwa ambaye hata mimi simjui? Walimpa kiashiria ambacho Biblia haijaelezea vizuri, kinachoonyesha aliyezaliwa amebeba cheo hata sisi hatukiwezi. Walipewa maelekezo gani ya ushahidi? Herode aliwaambia hivi, nendeni mkamuone, mkaabudu, mtakapomaliza mrudi kwangu. Angalia alichoeleza Herode. Alisema hivi, mtakaporudi kwangu ndo mimi niende kumsujudia. Maana yake hata kama Biblia haijatoa maelezo, maelezo yale ya Herode kwenda kumsujudia mtoto yalionyesha wazi kwamba alielezwa yule mtoto aliyezaliwa ni mfalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza, wale mamajusi walipofika kwenye familia ile, Mariamu na Yusufu wanamwona, waliomba kumwona mtoto akamkuta amelazwa, walikubali kuokoka. Unaweza ukasemaje? Unaweza ukahakikishaje? Walikubali kuokoka pale walipokubali kusujudu. Maana yake kuheshimu, maana yake kuabudu. Walipomaliza kusujudu, walifungua hazina zao, wakatoa kila walicho nacho, wakatoa dhahabu, wakatoa manemane, wakatoa uvumba, wakamzawadia huyo Yesu. Walipomaliza, mbingu ilifunguka kwa mara ya kwanza. Ikawaambiaje? Msirudi kwenye mji ule wa Herode, rudini njia nyingine. Kwa sababu gani? Mkirudi pale vita itakayotokea ni kubwa kuliko. Ndio walisikia dira ya Mungu, wakaondoka, wakaelekea sehemu nyingine, wakapita njia nyingine kurudi kwao. Herode aliposubiri haoni watu wanajitokeza, alichokifanya alitoa amri kwa sababu ya presha ya cheo cha mtoto aliyezaliwa. Nielewa vizuri. Herode alisemaje? Alitoa amri watoto wote wauawe wenye umri wa miaka 2 na kushuka chini. Hiyo pressure ilitokana na nini? Ilitokana na cheo cha yule aliyezaliwa, ijapo amefichwa ni nani. Na kweli watoto wote waliuawa, walio chini ya miaka 2 kurudi chini waliuawa, damu zilimwagika ili kutimiza unabii wa Yeremia. Damu zilimwagika nyingi sana. Watoto wa kiume walikuwa wananyongwa bila huruma. Kwa nini wauawa watoto wengi? Kwa sababu ya pressure ya yule aliyezaliwa amebeba cheo kikubwa kwenye ulimwengu wa roho. Hofu ya kupinduliwa, hofu ya kutolewa kwenye cheo, hofu ya kuingiza mrithi mwingine kwenye kiti cha Herode tofauti na yule anayetoka kwenye kiuno chake. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Nachotaka uelewe hivi, tunaabudu ili kuijua nafasi na kuilinda tuliyotengenezewa kabla ya misingi ya dunia. Unaposoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 4 hadi wa 5 unasemaje? Biblia inasema hivi, Mungu alienda kutoa tangazo kwa Yeremia. Alisemaje? Kabla mama yako hajabeba mimba yako, mimi Mungu nilitengeneza kwanza cheo cha wewe kuwa nabii na jinsia ya kiume. Nilipomaliza ndo wakati baba yako na mama yako wanakutana. Ile mbegu ya baba yako na lile yai la mama yako, nilisimama katikati ili kuweka kile nilichokiandaa kwenye ulimwengu wa roho kwamba wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Unapoona mtu anakuja ibadani Lakini haelewi ni nani kwenye ulimwengu wa roho. Haelewi amebeba cheo kipi kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake ni hivi, kuna makosa yaliyoko kwenye ibada ya moyo wake. Maana anapoenda mbele za Mungu haoni tafsiri na utambulisho wa cheo alichobeba. Kumbuka, kuna cheo na nguvu ya cheo. Hujaelewa vizuri? Kuna cheo na nguvu ya cheo. Unaposoma kile kitabu cha Luka sura ya kwanza ule mstari wa 15, Biblia inasema hivi, Mungu alishuka akamtazama kuhani Zakaria na mke wake Elizabeth, akawaona wameomba kupata mtoto kwa muda mrefu sana hadi wamezeeka, hawaoni majibu, na alikuwa hajawajibu kwa makusudi. Alienda moja kwa moja kwa Elizabeth akamwambia wasalamu, akamwambia hivi, mwakani majira kama haya atazaliwa mtoto ambaye amebeba cheo ambacho mimi Mungu nimekitengeneza, atakuwa mnadhiri. Kwa hiyo kama kuna wanawake wengine wanakunywa pombe, wewe usinywe. Ni maelezo magumu sana. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo mimi nakupa kama sharti, hakikisha unalitii kwa ajili ya usalama wa cheo cha mtoto atakayetoka tumboni. Alipomaliza Mungu kuzungumza na Elizabeth, alienda moja kwa moja kwa kuhani Zakaria, akamkuta madhabahuni, tena yuko zamu, anafukiza uvumba. Akamweleza hivi, wasalamu. Alipomkuta madhabahuni, Zakaria alitetemeka kwanza, akaogopa, akamwambia, si mimi ndo nayenitumikia? Ndio, nimekuja mbele yako. Mwakani majira kama haya, mkeo Elizabeth atakuwa na mtoto, naye atazaliwa mtoto wa kiume, ataitwa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, hakikisha mazingira haya na masharti haya unayazingatia. Alipomaliza, imani ya kuhani Zakaria ilikataa. Alipomaliza malaika kuelezea habari ya utabiri wa mtoto kuzaliwa, unamuona kuhani Zakaria, imani ilikataa. Ilipokataa imani, alipewa nafasi nyingine tena. Hakuwa na jibu. Mungu alichokifanya alimwambia hivi, mimi nimetengeneza cheo. Jambo la pili, na mimi nimeamuru mtoto azaliwe. Kwa hiyo hakuna kizuizi chochote kinachoweza kuzuia la kwangu, ila kwa ajili ya adhabu hiyo cha kwangu mimi Mungu kitatimia, ila kwa adhabu. Adhabu gani? Utaenda nyumbani kwako, utakutana na mke wako, mtaingia uwanjani kucheza mpira ukiwa bubu, utamaliza ukiwa bubu, utatoka kitandani ukiwa bubu, utawasiliana naye kwa karatasi, kuanzia mimba inatungwa hadi kujifungua kwake. Kumaanisha kwamba hiyo ni adhabu kwa sababu ya imani yako imepwaya kupokea kila ambacho mimi nimekwisha kukitengeneza. Nimetengeneza cheo na nimetengeneza mtu, na ndani ya mtu nimepachika cheo. Bwana asifiwe sana. Unapofuatilia kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 6, ndo kinajaribu kutoa ufafanuzi kidogo. Kinaeleza hivi, akiwa Yeremia yuko amezaliwa, alipewa scenario, alipewa maelezo na Mungu. Aliambiwaje? Ulipokuwa tumboni mwa mama yako nilikuchagua kuwa nabii. Jambo la pili, kabla haujazaliwa niliwahi kwenye lango la kizazi nikakutakasa. Anaeleza kitu cha kwanza. Kwanza nilitengeneza cheo kuwa nabii. Cha pili nilitengeneza mtu mwenye jinsia ya kiume. Cha tatu nilipigania siku yake ya kuzaliwa. Unapoona watu wanafia tumboni, kuna vyeo ambavyo adui amehakikisha vinafia mle mle. Unapoona shetani anaanza mashambulizi juu ya mimba fulani, anaelewa kilichoko ndani ya yule mtoto anayekuja duniani. Maana mtoto haji duniani bila kubebeshwa cheo. Kama akijui basi ni yeye mwenyewe. Hebu soma kitabu kile cha Zaburi, ndo anaeleza kitu kigumu sana. Zaburi 139 ule mstari wa 14. Kuna kitu kigumu sana anaeleza pale Daudi. Tunamwabudu Mungu ili tuichue nafasi yetu na kuilinda. Zaburi 139 ule mstari wa 14, naomba nisome. Zaburi 139 mstari wa 14 anasema, Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu. Unaposoma Zaburi 139 unaweza ukajifunza kitu kinachoogopesha kidogo. Unaposoma Zaburi 139 unamwona Daudi anasema hivi, nitakushukuru kwa jinsi ya ajabu ulioniumba. Hamaanishi uumbaji wa Adam na Hawa, hapana. Biblia zote zinakataa. Anamaanisha uumbaji wa tumboni. Uumbaji uliofanyika tumboni. Anaeleza Daudi hivi, kuna maajabu ya Mungu aliyobebeshwa kwenye nafasi yake. Na yale maajabu aliyadhihirisha mpaka hata ndugu zake wakaogopa. Kwa nini? Walimfahamu kama mchunga kondoo, kama mtu wa kawaida sana. Ndio maana hata wakati anaenda kuwatembelea, anafika kule vitani, anawakuta ndugu zake wameogopa kumkabili Goliath. Unaona moja kwa moja Daudi aliomba nafasi ya kwenda kupigana na Goliath. Walimkatalia. Walimwambia unaenda kufanya nini? Umri wako wewe huwezi kukabiliana na huyo. Ililazimika Daudi amtafute Sauli mfalme, aelezee nafasi alionayo kwenye ulimwengu wa roho. Alimwambiaje? Mimi unaniona mtu wa kawaida sana, lakini natisha kwenye ulimwengu wa roho. Akamuuliza, nitaamini kwa utisho gani? Daudi akasema hivi, nikiwa kule machungoni huwa mara nyingi anatokea simba, anaweza akamkamata mwanakondoo, kabla hajamlalua huwa ninabadilika na kuwa lijitu, namfuata yule simba, napanua kinywa chake, halafu nachukua yule kondoo namtoa nje, wala simba hanilalui wala hanifanyi chochote kibaya. Akamwambia hivi Sauli, hapana, simba hata Samsoni alifanya. Ninapokuwa kule machungoni kuna mnyama anaitwa dubu huwa anajitokeza, naye pia huwa anainuka vile vile kufanya mashambulizi ya kondoo wangu. Huwa anabadilika na kuwa lijitu, na mkabili yule dubu, napanua kinywa chake namna hii, namtoa kondoo bila kudhurika, wala mimi hanifanyi chochote yule dubu, halafu narudi kwenye hali ya kawaida. Kwa mimi ninatisha, amini injili yangu ndio hiyo. Sauli alimjibuje? Ikiwa kama unachokizungumza ni kweli, basi Bwana anayekutana na wewe kiasi cha kuonyesha maajabu ya kumnyang'anya simba mdomoni kondoo, kumnyang'anya dubu mdomoni kondoo, basi bila shaka hata Goliath utampiga. Kwa hiyo unamwona Daudi alienda kupigana na Goliath kwa ridhaa ya Sauli mfalme. Naye Sauli hakutoa tu ridhaa kirahisi namna hii, alitoa baada ya kuwa amehubiriwa na ameamini injili hiyo. Sikiliza jambo la ajabu sana. Kuna wakati ikiwa kama nafasi ya ibada unaitumia kama nafasi ya kawaida, unaweza ukawa unaingia kanisani mwaka hadi mwaka, haujui nafasi ulionayo kwenye ulimwengu wa roho kuwa wewe ni nani. Na wakati mwingine unaulizwa hadi maswali, una nafasi gani? Wewe mwenyewe unashangaa. Na ngoja nikueleze jambo hili, ukikaa nje ya nafasi hauwezi kuyaona maajabu yaliyokusudiwa na Mungu kwenye maisha yako. Maana iwe ni uwezesho, empowerment, iwe ni uwezesho, iwe ni uwezesho, empowerment, iwe ni mamlaka, inafuatana na mtu aliko kwenye nafasi yake. Unapoona nguvu za Mungu zinakukwepa, hazikufanyi kama chombo cha kutunza mamlaka. Maana yake ni kwamba uko nje ya ile nafasi, kwa sababu walio kwenye nafasi wanalipiwa mafuta kwa ajili ya patrol. Walio kwenye nafasi wanalipiwa pesa kwa ajili ya marupurupu. Walio kwenye nafasi wanapewa fedha iwasaidie wafanyiwe kama empowerment pamoja na namna ya uwezesho na uboreshaji. Wewe hupati kwa nini? Kanisani umo, ibadani unakuja, lakini maisha yako hayaonyeshi kama mtu mwenye marupurupu. Oh, maisha yako hayaonyeshi kama mtu mwenye uwezesho. Kwa nini? Uko nje ya nafasi iliyotengenezwa. Ndio maana unaonekana kuwa mtu wa kawaida sana.
Ya namna ambavyo ulimwengu unakutazama wa kawaida na ndivyo kanisa linavyokuona wa kawaida. Hauna kitu cha utisho ndani. Unaposoma Mwanzo sura ya kwanza inasema hivi, na tufanye mtu kwa mfano wetu atakayeenda kutawala na kutisha. Kutisha, subdue. Maana yake nini? Kuwa na mamlaka ya kuweka kila kitu chini ya miguu yako ili kifuate maelekezo yako. Subdue. Unapoonekana mtu wa kawaida mpaka kwenye familia, unaonekana mtu wa kawaida hadi kwenye ukoo, unaonekana mtu wa kawaida hadi kwenye majirani, unaonekana mtu wa kawaida hadi kwenye jamii, maana yake ni kwamba uko nje ya nafasi yako. Unapokuwa kwenye nafasi yako, angalia maajabu yatakayofuatana na wewe. Moja ya maajabu ni kuonyesha utisho wa nguvu za Mungu zinazokuja kwako kama uwezesho, empowerment, kwamba fanya kilicho nje ya akili yako, kwa sababu uko ndani ya nafasi inayonena usiku na mchana kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wakati unajikatia tamaa, unajiona kabisa kwamba kwa hali iliyopo hiyo yawezekana maisha yako yatakuwa hivyo hivyo mpaka kufa. Usielewe. Ukiwa nje ya nafasi unakuwa mtu wa kawaida sana kanisani. Angalia wanaoingia kwenye nafasi wanaacha mshangao. Mtu ameokoka juzi juzi tu, ana mwaka mmoja kanisani, lakini anapewa mic, anapewa kipindi, anahubiri mpaka watu wanashangaa. Lakini wale ambao wana miaka nenda rudi hawezi chochote. Kwa sababu gani? Wingi wa miaka kuwemo ibadani sio shida. Wingi wa miaka kuwemo kanisani sio shida. Shida ni kwamba umekaa kwenye nafasi yako. Ngoja nikueleze jambo moja. Wale wote wanaokaa kwenye nafasi zao, ukiwacheki kwenye ulimwengu wa roho wanatisha, lakini vita vyao sio vya kitoto. Nisikize vizuri. Wanaoketi kwenye nafasi zao, ukiwacheki moja ya alama zao walizonazo, vita walionayo si ya kitoto. Namaanisha nini? Walioketi kwenye nafasi ya uombaji, walioketi kwenye nafasi ya utoaji, walioketi kwenye nafasi mbalimbali, ukiwafuatilia kwenye ulimwengu wa roho, vita walivyo navyo ni vigumu sana. Wengine wanajitoa sana. Huyu ni Freemason, anajitoa hela kwa ajili ya kujipendekeza. Ile ni vita yake. Wewe ukikabiliana nayo unaweza ukashindwa, kwa sababu ni vita ambayo wewe utakuwa umekabiliana nayo wakati uko nje ya nafasi yako. Aliye kwenye nafasi yake huwa anaona kama anaogeshwa maji ndo anang'aa. Mnaniita Freemason wakati sio Freemason, kwa sababu ya utoaji. Natoa zaidi tena, maana huu ndo uwanja ambao nimekabidhiwa katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote wale waliokaa kwenye nafasi zao, vita vyao ni vikali mno, na wengine wanahitaji msaada wa kuombewa zaidi. Unamwona mtu anatoa sana, unamwona mtu anaomba sana, mtu anafunga mpaka siku 7 kavu, mtu anafunga mpaka siku 4 kavu, tena kwa maelekezo. Walio wengi sana huwa wadumu kwenye nafasi zao kwa sababu ya upinzani. Kuna wengine wanakutana na majaribu mpaka wanasalenda wenyewe. Sikiliza, sio kwamba shetani anapenda uwe kwenye nafasi yako. Shetani anapenda uwemo kanisani kama msindikizaji. Shetani anapenda uwemo kanisani kama mgeni. Kuku mgeni hakosi kamba miguuni. Kwa siku zote wewe ni mgeni. Unafanya kazi gani? Mimi nipo tu naabudu. Nyingine mimi ni mama wa nyumbani, ni baba wa nyumbani. Unafanya kazi gani? Sisi tupo tu Bwana. Yaani unapokuwa unarahisisha hivyo, unaonyesha wazi kwamba hujakaa kwenye nafasi yako. Maana walio kwenye nafasi wanatisha kama nini, na wana neno ambalo kitamka lina mamlaka hadi anayepeleleza badala ya kutaka kujua anataka kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza ambalo ujifunze kwenye pointi hii, kabla mtu hajazaliwa anatengenezewa cheo. Kwenye ulimwengu wa roho, hata shetani pia huwa anatengeneza cheo. Kuna watu ambao wameandaliwa toka tumboni kuwa waganga wa kienyeji. Unaposoma Matendo ya Mitume sura ya 8 ule mstari wa 9 na kuendelea, Biblia inamwelezea mchawi aliyekuwa anatisha Samaria nzima, toka mdogo hadi mtu mzima alimwogopa. Wale wameandaliwa toka tumboni na vyeo vya uganga. Kuna wengine wametoka tumboni wakaja duniani kuja kuwa kama viburudisho vya dunia. Yupo duniani, Vitu anavyovifanya vya kigaidi, matukio ya ajabu ajabu, wizi anaofanya, yani hivi kila anakoelekea anazaa, akipelekwa mkoa huu anazaa, yani hivi anafikiri kwamba hiyo nayo ni sifa, hiyo ni dalili ya kubebeshwa mamlaka ya zinaa toka tumboni. Unapoona mtu ni muongo sana, yani hivi kila anakoenda yeye ni mwenyeji, ugeni wake ni sekunde mbili. Anaweza akatembea akaenda sehemu akaongea maneno magumu sana, yani akabeba magunia 100 ya uongo akaenda kuambulia supu ya hela. Muogope sana. Yule mtu anaweza akatengeneza jambo likawavuruga likawaharibu mpaka familia mkasambaa, na baada ya muda mkimfuata anakana, mimi huyu kama nilisema naomba radi ya Mungu ishuke nipige, maana najua radi hazipo, hiyo ni kinga tu. Kama nilisema naomba radi ya Mungu ishuke nipige nife, maana radi hazipo, hiyo ni kinga. Hujanielewa? Zile ni kinga. Ukiona mtu anasema hivi haki ya Mungu, wale wako hapa hapa kuwa makini nao sana. Kuapa hapa kwanza ni dalili fulani za kuonyesha kwamba ulichokitamka ni sahihi. Haihitajiki mpaka usindikize kwa kiapo. Wale watu unapomwona mtu kila wakati, kila wakati unamuonya, kila wakati unamuonya, yuko pale pale, usije ukashangaa. Rudi magotini mbele za Bwana kusema naye, Mungu, hiki cheo kinachoendelea kilianzia tumboni mwa mama yake, naanza kukishambulia, namrudisha tumboni kwenye ulimwengu wa roho, naanza kumfurisha cheo hicho, cheo alichopewa na kivunja kwa damu ya Yesu. E Bwana, panda cheo chako, panda cheo cha sifa, panda cheo cha ibada, panda cheo cha utumishi, panda cha kwako. Changamoto ni moja, hata watoto tunaowazaa hatujui vyeo vyao kwenye ulimwengu kwa sababu ni wavivu. Kuna watu wanatumia nafasi vizuri mno. Mtu anaomba mpaka kujua na anapata kiashiria. Anaomba mpaka anajua na anapata kiashiria kwamba niliyembeba tumboni amebeba kitu kizito sana kwenye ulimwengu wa roho. Shida moja ambayo mama wanapobeba ujauzito, hatunaga muda wa kuwa na ibada ya kuomba aliyeko tumboni na kutabiri maneno mazito. Kazi ni moja tu. Habari za saizi asubuhi, nimeamka salama, anacheza mtoto tumboni, anacheza, okay sawa. Yaani hautumii kumlaza uanze kutamka maneno kwamba wewe uliyeko tumboni, wewe ni engineer, wewe ni doctor, wewe ni mtu mkubwa sana. Furahi basi, huku nampa mama yake na kajuisi. Furahi basi uliyeko tumboni, cheza mpira kidogo, ruka ruka, huku na achilia maombi. Mnacheka kwa sababu ni vitu ambavyo inaweza ikawa ni jambo lingine. Ni lazima ujue hicho kitu kwamba cheo ulicho nacho kwenye ulimwengu wa roho kimetengenezwa na nani. Adui anaweza katengeneza cheo. Kuna watu ambao wana vyeo vyao makanisani vinavyotoka kwa adui. Wale watu ni wa ajabu, hawaonyeki, kila wanapokaa wanavuruga. Ikiwa kama hautaketi kwenye ibada ya kweli ukahakikisha umekaa sawa sawa na Mungu, utakuja ibadani hutajua nini Mungu alikusudia ufanye, hutajua cheo chako. Tunachotaka sisi ujue cheo chako, ujue nafasi, positional Mungu aliyekutengenezea kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya ibada ya roho na kweli uijue, ili yale maajabu ya kimbingu yadhihirike kupitia nafasi ile. Naomba usimame, muda wangu umeisha, nasikia kengele. Naomba usimame. Yale maajabu ambayo Mungu ameyakusudia yatokee, ule uwezesho, yale marupurupu yatokee. Haina maana ya kuwemo kanisani halafu unamwabudu Mungu wako katika roho na kweli, halafu ile nafasi yako uijui. Hata kama unaijua, lakini kwa nini haiwi lango la kupitishia maajabu ambayo Daudi anayasimulia kwamba yeye huwa anabadilika, anakuwa kama lijitu fulani, anapata empowerment, anawezeshwa. Yaani anafika wakati anaona anaweza akang'oa hata chochote, kwa sababu nguvu za Mungu zilizoko ndani yake ziko kwenye mahala sahihi, kwenye cheo sahihi ambacho ni chaguo la Bwana.
Cha mtu binafsi.
Tunataka kuomba kwa ajili ya hicho.
Nafasi ilitengenezwa kwa ajili ya mtu binafsi, si kwa ajili ya wengi. Angalia nafasi yako imekuwa na vita mno. Hata kule kazini umefika wakati hata kazi umeacha, Umefika wakati unataka kukimbia hata kazi ulionayo. Angalia mashambulizi ulionayo. Yawezekana nafasi uliyopewa haujasimama sawasawa na kufanya sawasawa. Ndio maana yale maajabu ambayo Mungu anayatazamia yatokee kwenye nafasi yako hayajadhihirika kwenye asilimia zinazotakiwa. Umekuwa kila mara unahangaika tu. Lakini pia angalia mashambulizi ambayo umekuwa nayo kwenye nafasi yako. Wote waliosimama kwenye nafasi zao, vita vyao sio vya kitoto. Tunatamani kuona nguvu za Mungu zinashuka. Hata kama ulikuwa umechoka, umekata tamaa, unataka kuacha kazi. Hata kama ukipata kazi baada ya muda mfupi unaacha. Hata kama ukipata kazi baada ya muda mfupi unakimbia. Tunataka kumwambia Bwana, hiyo roho ya uharibifu kwenye nafasi yako iondolewe. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Usiinue juu sana, inua tu kidogo. Funika macho yako. Pata nafasi ya toba kwa ajili ya nafasi. Yawezekana huijui, mwambie Mungu akusamehe, sikujua. Yawezekana unaijua kwa sehemu sana, yaani unaifahamu nafasi yako kwa sehemu ndogo sana. Yawezekana nafasi ya kiroho huijui kabisa, lakini nafasi ya kiuchumi unaijua. Yawezekana nafasi ya kiuchumi huijui, lakini nafasi ya kiroho unaijua. Yawezekana kuna nafasi ambazo Mungu amekujalia hauzielewi kwa namna anavyotaka yeye. Pata nafasi ya toba kwa ajili ya nafasi yako. Sema, ee Bwana Yesu, Bwana Yesu, tazama moyo wangu una maumivu makali, naomba unirehemu kwa ajili ya nafasi ulionitengenezea. Sijawepo kwenye nafasi ile kwa sababu ya kuidharau. Bwana, naomba unisamehe. Naomba Bwana unisamehe kwa ajili ya ile nafasi ulionipa. Sijasimama sawa sawa, sijakuzalia matunda uliyoyakusudia kwenye viwango unavyotaka wewe. Naomba unisamehe, nifungue ufahamu wangu, nifungue macho yangu ya kiroho, nifungue masikio yangu ya kiroho, nipate kuiona hiyo nafasi na moyo wangu uipokee katika jina la Yesu. Nakuja msalabani, ninaomba utetezi wako dhidi ya vita vyote vinavyonishambulia kwenye nafasi ulionitengenezea. Nguvu za giza, uchawi, majini, mapepo, mizimu, uganga, kwa jina la Yesu, hiyo vita iondoke, hao maadui watoke. Ninazikataa nafasi zote za adui na vyeo vyote vya adui kwenye ulimwengu wa roho alivyonitengenezea, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza kuanza kuomba, kuna vitu Mungu anafanya. Unaweza kuanza kuomba kila mtu kwa nafasi yake. Anza kuombea nafasi yako dhidi ya maadui na mashambulizi ulionao kazini. Anza kuombea vita vyote vilivyoko, maadui na mashambulizi wote walio kwenye nafasi yako. Anza kuomba, mwambie Mungu juu ya nafasi yako, maadui ambao wanashambulia nafasi yako ili usijue sawasawa. Hata kama unaijua, unaposimama kwa muda, baada ya muda unashangaa umeshatolewa, umeshapoa, umesharudi kwenye hali ya kawaida. Kuna wakati unazimika kabisa, unatoka kwenye nafasi ya uombaji, unazimia kabisa, unatoka kwenye nafasi ya utoaji, unazimia kabisa, unatoka kwenye nafasi ya uinjilisti ya kuhubiri, unazimia kabisa, unatoka kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Kuna vitu vingi Mungu ameviandaa kama eneo la uwezesho kwenye nafasi yako, uvioni vikitokea kwa sababu hujaketi kwenye nafasi ile. Kuna vitu vingi Bwana ameviandaa kama neema mbalimbali, kama zawadi, kama marupurupu kwa wale walio kwenye nafasi, hauvioni vikitokea. Basi mwambie Bwana, naomba Bwana kwenye nafasi hiyo, naomba utetezi wako, haijalishi vita ni vikali kiasi gani, naomba neema yako iongezeke kwa damu inenayo mema. Omba juu ya hiyo nafasi, omba kwa ajili ya nafasi, ombea na nafasi za uzao wako, ombea na nafasi za mwenza wako, ombea na nafasi za wazazi wako. Omba, kuna neema inapita, kuna nguvu za Bwana zinapita, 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 zinawavuta watu kama gundi, zinawavuta watu kama sumaku, zinawapeleka kwenye nafasi ambazo Bwana Amewatengenezea. Endelea kuomba, usinyamaze. Maombi yako yanafanya kazi kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu Bwana anafanya, kuna vitu Yesu anafanya, kuna vitu Yesu anatenda, kuna vitu Yesu anajibu, kuna vitu Yesu anafanya. Hata kama kuna roho ya uoga, ukisimama kwenye nafasi unaogopa, inatoka, inatoka hiyo roho, inatoka hiyo roho, inaondoka. Bwana anakufanya kuwa jasiri kama simba kwa ajili ya nafasi yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba. Endelea kuomba, usinyamaze. Kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea. Maombi yako, kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Mwambie Bwana juu ya yale maajabu aliyoyakusudia kuyafunua kwenye nafasi yako. Mwambie Bwana yadhihirike. Mwambie Bwana juu ya ule uwezesho kwenye nafasi yako upate kutokea. Mwambie Bwana juu ya ule uwezesho, ile empowerment. Haijalishi kwenye nafasi yako kumekuwa na ugumu kiasi gani, pamekuwa na vita kiasi gani, lakini kwa ajili ya nguvu ya Mungu inayoshuka kama uwezesho ipate kutengeneza mazingira ya kurahisisha. Hata kama kibali hakipo, maada umesimama kwenye ile nafasi, kwa mwanadamu huna kibali, Bwana anakiachilia kwake. Maana Bwana akikusimika kwenye ile nafasi, anakutambulisha mbele ya wakuu walio mbele yako, mbele ya watumishi walio nyuma yako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, kuna vitu anafanya, kuna vitu anatenda, kuna vitu anajibu, kuna vitu anapindua. Hata kama ulikuwa umechafuliwa kwenye nafasi yako, umedharauliwa, umepakwa uchafu kama kinyesi, Bwana anabadilisha, anasafisha, anaosha ili urudi kwenye nafasi yako ukiwa unang'ara zaidi ya mara ya kwanza. Nguvu za Bwana zinashuka kwa ajili ya uwezesho, kwa ajili ya neema tena ya kukurejesha penye nafasi yako kwa jina la Yesu aliye hai. Omba maombi ya asante kwa Bwana. Omba maombi ya shukrani kwa Bwana kwa ajili ya neno. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya neno. Mwambie Yesu asante. Jisikia tu kumshukuru Bwana kwamba Bwana asante, unanirudisha kwenye nafasi yangu. Baba asante. Kuna nafasi ambazo nilikuwa sizijui, narejeshewa sasa. Kuna mahali ambapo nililegalega kusimama, nasimamishwa kwa uwezesho na utukufu mkubwa. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa kurejesha maajabu yako ili yadhihirike kwenye nafasi ambayo nilionayo. Oh, asante Bwana. Mshukuru Bwana. Unavyomshukuru Bwana, moyo wako na connect, moyo wako naungamanishwa kupokea ya kwamba ni kweli Bwana alichokisema kinatokea kwako. Unapokea kwamba hakika Bwana alichokiachilia kinadhihirika kwako. Jisikie tu kumwambia Mungu asante. Asante yako inazaa uhalisia kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Unaweza ukarudi uketi.
Ooh, yeah. Hallelujah. Mungu wa mbinguni ni Mungu unayetisha, Mungu unayeweza mambo yote. Hallelujah.